Asifiwe sana. Kanisa lake Mungu linaipata vito vya baraka vinamimina sana. Raha ya uzima ni kubwa kati yetu, tuimbe haleluya, tumushukuru Mungu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha. Karibu ndugu mpendwa, Mungu akubariki. Asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yanayotulia E Mungu uyaomba sisi sote. Karibu dada yangu, karibu ndugu mpendwa. Watakatifu wako watakasike sana, tuimbe haleluya, mshukuru Mungu. Karibu dadangu, karibu ndugu mpendwa, Mungu akubariki pamoja nasi kwa jioni ya leo. Hari ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yanayotika kwetu, E Mungu unitume ulimwenguni pote, maelfu watatu wapate kuokoka, waimbe haleluya, wamshukuru Mungu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Oh, Yesu.
Haleluya baba yangu.
Asante Yesu. Asante Mwokozi Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, tuko hapa, tuko mbele za Mungu kwa jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza kwa kutupatia tena jioni njema siku ya leo, ambaye tunakusanyika tena siku ya leo. Na ndugu mpendwa ambaye tumekuwa pamoja na wewe kwa muda kama na huyu, Mungu akubariki na kutendee mema. Acha tusikie ingine nyimbo moja kwa kusudi tuingie katika neno la Mungu. Ndugu yangu, tuko pamoja. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tunapotaka kuchangia neno la Mungu, tunapotaka kujifunza neno la Mungu pamoja mimi na wewe mpendwa mwenzangu katika Yesu Kristo. Mungu akubariki dada yangu ambaye umekuwa pale, Janete. Mungu akubariki, Mungu akusaidie na wengine wote ndugu zangu. Mungu awabariki. Tunasubiria nyimbo ingine moja kwa kuendelesha kusudi tuingie katika neno la Mungu kwa jioni ya leo. Tunasubiria nyimbo moja tu. Tunamshukuru Mungu kwa jioni ya leo, jioni njema, jioni ya samedi ya leo. Mungu tena ametupa neema na kibali kama na hii. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutoka asubuhi mpaka saa hizi. Ninasema asante kwa Mungu mwema sana, kwa sababu kuna wengi ambao walitarajia neema kama na hii, lakini hawakuweza kuyafikiria.
Ikiwa tumeyafikiria siku ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu na kumtukuza. Ni jambo la kumrudishia Mungu wetu tena utukufu ambayo Mungu ametupatia tena kibali na neema kwa siku ya leo. Ametupatia tena kuonekana mbele ya uso wake. Utukufu ni wa Mungu na sifa ni za Mungu, zimrudilie. Ndugu yangu, ndugu yangu, tunangojea neno, tunasubiria neno, tunasubiria neno kwa kupitia tena nyimbo moja kusudi tuingie katika neno la Mungu. Tunasubiria nyimbo moja tu peke yake. Ujisikie huru mpendwa wangu pamoja na Mungu kwa jioni ya leo. Tunataka kuelekezea Mungu tena maisha yetu, tunataka kumwelekezea tena mahitaji yetu, tunataka kumshukuru tena kwa yale yote anayotenda katika maisha yetu kila siku. Anapotulinda usiku kama vile mchana, anapotuvukisha mahali penye wengine hawavuki, ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kumtukuza. Tunamshukuru sana kwa upendo wake wa pekee, akamtoa mwana wake Yesu Kristo ili aweze kutuokoa na kutusaidia na kututosha mahali pale tulikuwa tumepotea, mahali pale tulikuwa dunia ilikuwa imetaka kutupeleka. Lakini Yesu iko mwema, akatuokoa, akatununua, na ndiyo maana leo tumekuwa mbele za uso wake kumtangaza na kumshuhudia iko mwema. Ametutosha mbali sana. Anatutosha mbali, ni jambo la kumshukuru Mungu na kumtukuza. Mungu wetu ainuliwe na pewe sifa. Utukufu ni wa Mungu Baba wa mbinguni, si utukufu wa mwanadamu. Kukuwepo kwetu leo si mwanadamu, si akili zetu, si chochote tuliweza kufanya ili tukue hai kwa siku ya leo. Kuna wengi walitushinda vitu vingi, walitushinda akili, walitushinda elimu, lakini kwa neema kama na hii hawakuyafikiria leo. Mungu ilimpendeza tukue wazima, tukue pamoja mimi na wewe kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu sana. Ninamtukuza Mungu sana. Acha tusikie nyimbo nyingine. Julikane huko Mungu Baba, julikane. Share video ndugu mpendwa, share video, share video. Share video.
Muweza yote unanitosha, msaidizi wakati kama huu, nakuamini,
Na nitosha kweli Baba, uko mwema, uko mwaminifu. Share video ndugu yangu, share video, share video kwa wengine.
ninayo imani unayaweza,
Watatu, wanne, watano, share video hii. Tuweze kusikia neno la Mungu, tuweze kufurahi pamoja sisi sote.
muweza yote
Tuweze kulishwa tena pamoja sisi sote kwa jioni ya leo. Mungu uko mwema.
msaidizi wakati kama huu, nakuamini
Uko msaidizi Bwana katika hali yote. Mungu wetu ni msaidizi.
Nguzo ya imani yangu wewe, Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Ninachotaka ni wewe Yesu Kristo. Ninachotaka ni wewe Mwokozi mwema.
Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu, kama yala tafuta
Moyo wangu nakutamani sana.
Tone la maji ilivyo nafsi yangu isiposema nawe, ulivyo moyo wangu nisipoushiriki nawe, kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Nataka nisame, nisame, nisame kwa pendo lako kuu. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu.
Upendo wako ni wa ajabu Yesu Kristu Yesu, uko una upendo wa ajabu, mwana wa Mungu.
Nakuhitaji Yesu,
Uko mwema kwetu, uko mzuri kila siku na kila leo.
oh, nakuhitaji Yesu. Nachotaka ni wewe tu. Yesu ni wewe. Nachotaka ni wewe, ni
Karibu ndugu mpendwa, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki pamoja na sie kwa jioni ya leo.
Yesu. Hey, ni wewe. Haja ya moyo wangu Yesu. Sina mwingine.
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nikimpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yangu, maisha yanabadilika. Ukampokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, maisha yanakuwa tofauti. Maisha yanakuwa ya faraja kila leo.
Nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu, naona nikuinue zaidi ya hitaji langu,
Oh Yesu Bwana. Hii ndiyo Baba, nastahili kuinuliwa usiku na mchana.
kwa roho nikujue
Kukuinua zaidi ya hitaji, inua Yesu Kristo yeye pekee atajua gisi atashughulika na hitaji, atajua gisi atashughulika na maisha.
sura ya nataka nikutumikie
Oh, acha tukutumikie Baba, sababu ulituona, ulitupenda, ulitujua kabla hatuya kuona Baba, kabla hatuya kujua ulitujua.
kwa nguvu mpya, nisichokuwezekana niwezeshe,
Yesu Bwana uko mwema.
napopungukiwa nineemeshe, nakuhitaji Yesu.
Yesu,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nakuhitaji Yesu, Yesu ni wewe,
nachotaka ni wewe,
haja ya moyo wangu Yesu, ni mtupu bila wewe, haja ya moyo wangu Yesu, ni wewe, ni wewe, nachotaka ni wewe, nakuhitaji ni wewe tu, nakuhitaji Yesu, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu.
Oh Jesus.
Kila siku, kila saa,
Oh Yesu Bwana, kila saa uko mwaminifu, kila saa uko mwema, kila saa na kila dakika uko mwema, uko mwaminifu. Oh, uko mtendaji Baba, unatenda wakati wote Yesu Kristo. Uko mwaminifu wakati yote, haujawahi kugeuka, haujawahi kubadilika. Yesu uko mwaminifu wakati yote.
Umwaminifu
Yesu, kila siku, kila saa,
kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana,
mwaminifu, mwaminifu Baba Yesu, kila siku, kila saa,
kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu siku zote,
mwaminifu sana
daima. Si siku moja tu, ni siku zote, umwaminifu Bwana, umwaminifu siku zote, umwaminifu daima.
siku zote, mwaminifu mwaminifu, mwaminifu
Si siku
Siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu. Welcome, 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 welcome. Karibu dadangu, karibu mpendwa, karibu tena. Mungu akubariki pamoja nasi kwa jioni ya leo. Asante kwa kufika kwako na kujitokeza. Chaque jour, chaque jour, Mungu akubariki pamoja nasi kwa jioni ya leo. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akubariki mpendwa katika Yesu Kristo.
Haleluya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe ndugu mpendwa, tunamshukuru Mungu na mtukuza Mungu na muinua Mungu kwa jioni ya leo. Mungu upewe sifa na shukrani na heshima tena kwa jioni ya leo. Nashukuru pia kwa nyimbo kama na hii ambayo aseme sitatoka hapa Mungu wangu usiponibariki. Yesu Kristu ni jana na leo na juzi. Ikiwa Mungu alitenda juzi, alitenda na jana, alitenda na leo na saa hii anatenda. Yesu iko ule ule, hajawahi kubadilika wala kupunguka. Ninamshukuru Yesu Kristu sana kwa jioni ya leo. Asante kwa wema wako Yesu Kristu, tena kutukusanya pamoja na watakatifu wako kutaka kuchangia neno lako tena kwa jioni ya leo. Baba, utukufu na heshima na shukrani zina wewe. Asante kwa ndugu mpendwa ambaye na wewe umekuwa pia mahali pale ambao umekuwa tayari kwa kuchangia pamoja na wewe neno la Mungu. Namshukuru Mungu wangu sana tena kwa jioni ya leo. Mungu iko mwema tena iko Mungu mzuri sana. Ndugu yangu, usikate tamaa, usivunjike moyo ikiwa umeokoka. Shimama tu katika zamu lako na kumtegemea Yesu Kristo na kutembea pamoja na Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa sababu Yesu wetu, Yesu wangu, Yesu wako hajawahi kubadilika. Iko yule yule jana na leo na juzi na milele na milele. Yeye amesema yeye ni Alfa tena iko Omega. Aliyeanzisha atakayemalizisha, wa kwanza tena wa mwisho ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Acha tumshukuru na tumtukuze kwa jioni ya leo kwa sababu iko mwema. Ndugu mpendwa, ubarikiwe. Share video hiyo, share kwa wengine watatu, wanne wala watano, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Namshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo. Mpendwa wangu, ikiwa tuko wazima kwa muda kama na huyu, ni Mungu alitaka, ni Mungu alimpendeza. Hatukufanya kitu chochote, hatukukuwa wa maana zaidi ya wengine, lakini Baba wa mbinguni aliona angali anatulinda, angali anatupenda, angali na shabaha sana juu ya maisha yetu, angali na lengo mzuri sana juu ya maisha yetu, angali anafurahia tukue, tuishi, tumuhubiri na tumutangaze. Mungu iko mwema, iko mzuri sana. Mungu hana upendeleo, Mungu hana ubaguzi. Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomtaka. Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomfurahia. Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomtafuta kwa moyo wa haki na kweli. Ninamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo ndugu yangu. Tumetaka kwenda kuchangia neno la Mungu ambalo Mungu ametupatia kwa jioni ya leo kulichangia pamoja mimi na wewe ndugu yangu. Usisahau kushare video hiyo, share video kwa wengine nao wapate kusikia neno la Mungu pamoja mimi na wewe. Ikiwa Mungu ametupatia neno lake leo kwa jioni ya leo, ninajua neno la Mungu haliwezi kupita bure. Mungu akituma neno lake lina shabaha, lina mpango, lina kazi ya kukuja kufanya. Ndio kwa maana nataka nikwambie ndugu yangu, kuwe tayari kwa kusikiliza neno la Mungu. Mungu akubariki pamoja na mimi kwa jioni ya leo. Acha tuombe Mungu kwa kupitia neno lake aweze kutubariki na kutusaidia. Ninaomba mtumishi wa Mungu aombee neno. Justin Mpozi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo Mnazareti aliyokuwa hai, ninaalika uwezo na utukufu wa nguvu za Roho Mtakatifu Jehova Yawe. Wewe ndiyo mwanzo na mwisho Bwana, wewe ndiyo tegemeo letu, wewe ndiyo tumaini letu, e Yawe.
Kwa nguvu zako na rehema zako na fadhili zako Bwana, zishuke na zitawale.
Achilia mjakazi wako wanaponena neno hili Bwana, lipenye nyoyo za watu wako.
Acha uonekane Bwana, ujitukuze Bwana.
Ikiwa Bwana ni kubariki, libariki; ikiwa ni kuonya, lionye Bwana. Tunajua ya kwamba sisi ni vyombo, ila neno ndipo latoka kwako, e Masia.
Ni wewe Yesu Kristo.
Ututumikishe kama vile nguzo lako, e Bwana. Utumikishe neno lako liponye waliokuwa wagonjwa, wapone mahali walipokuwa, waliokuwa kwenye hospitali waweze kuponya, walipokuwa mahali fulani kwenye mabarabara Bwana, ukawadhike mkono wako e Masia, ukawakumbatie kama vile neno lako litakaposhuka e Bwana, ligeuze nyoyo zilizokuwa kama jiwe liwe kama vile nyoyo za nyama e Yawe, ziweze kukuamini na kusadikia. Ikiwa zile nyoyo zilizoanguka e Rabi ziweze tena kuamka. Jehova Shama, ninaamini wewe ni Mungu, unaenda kutenda makuu na maajabu na kufungua wana wako kupitia neno hili. Litakuwa taa ya uzima, litakuwa taa lenye nguzo, litakuwa taa lenye maisha ndani mwao e Bwana, kwa uwezo na utukufu wa Roho Mtakatifu. Ninaamini Bwana, neno hili linaenda kushuka, litatenda makuu na maajabu katika taifa lako kwa uwezo na utukufu wa Roho Mtakatifu. Naamini Bwana, mjakazi wako umesha kumjaza kwa uwezo na utukufu wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amena. Amena. Karibu sana ndugu mpendwa. Asante kwa kuwa pamoja nasi tena kwa jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Share hiyo video ndugu yangu, share hiyo video. Mungu akubariki. Tunataka kusoma neno la Mungu. Mimi ambaye nataka kusoma neno ama mimi ambaye Mungu ameweka mbele zako kwa jioni ya leo, bananiita kwa majina Evangeliste Ghislaine. Ninaishi hapa pa Canada, ndipo ninapofanya kazi ya Mungu na ninaamini Mungu iko pamoja nami, Mungu iko pamoja na wewe, Mungu iko pamoja na sisi kwa jioni ya leo. Asante ndugu mpendwa. Acha tuende kusoma neno la Mungu ambalo liko katika maandiko matakatifu. Kamata Bible yako ama Biblia yako tusome neno la Mungu kwa jioni ya leo. Tutaenda soma kwa machache, hatutakuwa kwa urefu zaidi. Kamata Biblia yako tusome maandiko matakatifu ambayo iko ndani ya. Kamata Biblia yako ndugu mpendwa, Biblia yako ikamate, tusome maandiko matakatifu ambayo iko ndani ya Luka 13 mstari wake wa 10. Tutaanzia pale kumstari wake wa 10, tutashuka mpaka kumstari wake, tutafikia kumstari wake wa 16. Kichwa ya neno ya siku ya leo inasema kwamba ufungulivu wa kweli ni Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, ufungulivu wa kweli ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu ni Yesu Kristo peke yake. Haiko mwanadamu, haiko ndugu yangu, haiko ndugu yako, haiko rafiki zetu, haiko chochote ambacho tunachokuwa nacho ndio ufungulivu wa kweli ndani ya maisha yetu. Ufungulivu wa kweli ndani ya maisha yetu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu peke yake. Ndiye anayefungua. Akiingia ndani ya maisha yako, akiingia ndani ya maisha yangu, anafungua. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki pamoja nasi kwa jioni ya leo. Samahani ndugu mpendwa, telefoni ilikuwa imesote. Njoo vile tuko tunasema ya kwamba Yesu Kristo akiingia ndani ya maisha yako, maisha inakuwa tofauti. Yesu anabadilisha kila kitu. Hata kama ulikuwa na huzuni ya ajabu, Yesu Kristo akiingia ndani ya maisha, mara moja hiyo huzuni Yesu Kristo anaitoa na kuleta furaha ya uzima na kuleta uzima mpya kwenye hakuna uzima tena. Ikikuwa kulikuwa shida yoyote ndani ya maisha yako, Yesu Kristo akiingia analeta faraja ya ajabu, analeta amani ya ajabu, analeta wokovu wa ajabu, analeta mabadiliko yake ndani ya maisha yako. Na yule alikuona jana hata kuona leo gisi alikuona jana. Ndipo kwa maana kichwa ya neno inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye ufungulivu wa kweli ndani ya maisha yetu ama ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hatuna kwenye tunaenda kutafuta ufungulivu mwingine isipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo tunamkutana wapi? Katika maandiko matakatifu. Wakati tunapotii maandiko matakatifu ama wakati tunaposikia neno la Mungu na kulitii, tunapokea ufungulivu wa Yesu Kristo, tunapokea ufungulivu wa kweli, tunapokea ushindi wetu wa kutembea naye katika dunia hii. Unajua, katika dunia hii tunamoishi ndani ni dunia ambayo iko na wasiwasi sana. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tu kwa ndani ni dunia ya wasiwasi, ni dunia ambayo imejaa mashaka, ni dunia ambayo inajaa boga, ni dunia ambayo imejaa vita, inajaa milima na inajaa vilima. Lakini wakati tunapomwamini Yesu Kristo, wakati tunapokutanana na neno la Yesu Kristo, tunapokea msaada wetu wa kutembea naye katika dunia hii. Tunapata ufungulivu wa kweli ndani ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu tunapoangalia katika dunia hii, dunia na mara mingi ina samahani. Samahani. Dunia hii mara mingi inatafuta kutupeleka mahali ambapo hatutaki.
Mara mingi dunia inatafuta kutuzamisha, mara mingi dunia inatafuta kutupoteza, mara mingi dunia inatafuta kutupeleka mahali hatutaki ama mahali hatustahili. Inatafuta kutupeleka katika giza, inapiganisha kutupoteza katika upotevu wake. Lakini tunapompokea Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa na ufungulivu wa kweli. Tunajua njia ya kweli, tunaongozwa katika neno la Mungu na tunaongozwa na Yesu Kristu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome maandiko matakatifu. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma kidogo kidogo. Tutasoma kidogo kidogo, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Tulisema kama maandiko matakatifu iko ndani ya Luka 13 mstari wake wa 10, tutashuka mpaka kwa mstari wake wa 16. Maandiko matakatifu inasema hivi: Alikuwa akifundisha katika sinagogi moja siku ya Sabato. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa akifundisha katika sinagogi moja. Hiyo siku ilikuwa siku ya Sabato, ambayo siku ya Sabato walikuwa wameiheshimu sana. Hao Wayuda walikuwa wakitii hiyo siku yao ya Sabato sana, walikuwa watu wenye wametii sheria sana. Ndipo maandiko matakatifu. Mungu akubariki ndugu mpendwa Gislaine Mpozi. Mungu akubariki sana. Yesu Kristo alikuwa anahubiri hiyo siku katika sinagogi moja. Ilikuwa maandiko matakatifu inasema kama ilikuwa siku ya Sabato. Tunashuka kwa mstari wake wa 11, inasema hivi: na tazama, palikuwa mwanamke mmoja mwenye pepo mchafu wa udhaifu miaka 18, naye akiinama sana hawezi kujinyanyua hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ndio nilikuwa natafuta. Mwanamke alikuwa ndani ya hiyo sinagogi, alikuwa amekunjamishwa na pepo wachafu miaka 18. Mwanamke huyu anatesekaka, mwanamke huyu anakanyangiwaka, mwanamke huyu miaka 18 yote, mwaka moja mpaka kwa miaka 18 unatesekaka busiku na mchana. Mapepo zilimkamata zikamfunga, zikamupeleka gisi zinataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema dunia hii inapotaka kutupeleka mahali hatutaki. Huyu mwanamke hakutaka kafungiwe na hii mapepo, lakini mapepo zilimwingiaka, zikamkamata, zikamfunga, zikamsumbua miaka 18 yote. Hii miaka 18 yote huyu mama hakupataka msaada yoyote. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki pamoja nasi. Huyu mwanamke hakupataka msaada yoyote miaka 18 unatesekaka. Inawezekana huyu mama alienda kwa wanganga, inawezekana huyu mama alitembea fasi zote, lakini hakuweza kupata msaada yoyote. Lakini acha tusome maandiko matakatifu, ndugu yangu, sikie gisi bilipitikana kwa huyu mama. Miaka 18 mtu anatesekaka, miaka 18 mtu anasumbukaka, hana amani usiku na hana amani mchana. Vile alishinda na ndio vile atalala. Hana furaha miaka 18 yote ndani ya maisha yake. Ndugu yangu mpendwa, acha nikuambie kama ufungulivu wa kweli ndani ya maisha yetu ni Yesu Kristo peke yake. Inawezekana kuna mtu ana shida ambayo inamlemea yako. Inawezekana kuna mtu ana mzigo ambayo inamlemea yako. Inawezekana kuna mtu ameumia ndani ya roho miaka mingi. Anaanza kujiswali, nitatoa msaada wapi? Anaanza kujiswali eske hii probleme itaisha. Anaanza kujiswali eske hii magonjwa itaisha. Anaanza kujiswali eske vitawezekanaka tena. Lakini nataka nikuambie ndugu mpendwa katika Yesu Kristo, huyu mama alisumbuka miaka 18 yote anakunjama na mapepo, lakini Mungu wa Israeli Yesu Kristo siku moja alikuja akaweza kumnunua huyu mwanamke. Ndio kwa maana ndugu mpendwa, usiogope ukiwa katika shida yoyote. Simama tu kwa imani lako, sikia tu neno la Mungu na neno la Mungu litakusaidia. Acha tusome, tunataka soma mstari wake wa 12, inasema: na wakati Yesu alipomwona akamwita akamwambia, e mwanamke, umefunguliwa kwa udhaifu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe ndugu yangu. Wakati Yesu Kristo alipomuona, siku ya neema hauwezi kujua. Wakati wako wenye Mungu anakuya kukujibia hauwezi kujua. Yesu Kristo ndiye anajua wakati yenye atakuya, lakini atakuya, hawezi kunyamaza.
Atajitokeza na atatenda, atafanya, atabadilisha kila kitu. Chochote, hakuna kitu kisichowezekana mbele ya Mungu wetu. Anaweza yote. Anasema yeye ndio mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Hakuna aliye juu yake, ni yeye peke yake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama saa Yesu alimuona akamwambia, mwanamke, akamwita kuya, akamwambia umefunguliwa, udhaifu wako leo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mpendwa. Angalia gisi udhaifu wa miaka 18 yote. Angalia gisi kukunjama ya miaka 18 yote iliisha tu kwa dakika, kusema tu umefunguliwa. Yesu Kristo alipomuona katika sinagogi, akamwita akamwambia, mwanamke, udhaifu wako umekwisha leo, umefunguliwa. Lakini wewe ndio angalia miaka aliteseka kwa dakika moja tu. Shida zenye unapitia miaka mingi, mateso zenye unapitia miaka mingi zitaisha kwa dakika moja. Yesu Kristo mwenye ufungulivu akiingia ndani ya maisha yako, na kila kitu kitabadilika, na kila kitu kyote kitageuka. Wale waliomuona yule mwanamke juzi jana, haiko gisi walimuona asubuhi ya leo ndio gisi walimuona jioni ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikiwa Yesu alitenda ile wakati, akatenda na jana na juzi na leo na sai na kesho na kesho yake, iko anatenda tu, hajawahi kubadilika. Ndugu mpendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akamwambia mwanamke, samani, hakuweza kunyanyuka hata kidogo. Na wakati Yesu alipomuona akamwambia, akamwita akamwambia, mwanamke, umefunguliwa kwa udhaifu wako. Nafurahia hili neno leo wandugu, ni umefunguliwa kwa udhaifu wako. Udhaifu wa miaka 18 yote uko nateseka, lakini hii neno umefunguliwa kwa udhaifu wako. Ndugu mpendwa, usiogope. Ndugu mpendwa, usibabaike. Usitafute msaada fasi ingine, usitafute kusaidiwa fasi ingine. Kwa mwanadamu hakuna msaada. Msaada wa ufungulivu, msaada wa kushinda, msaada wa kuendelea uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa dakika tu moja, kwa sekonde moja, Yesu Kristo anabadilisha vitu vilikuwa vigumu na kuvifanya kuwa vyepesi. Ndio kwa maana ndugu yangu mpendwa, usiogope. Ufungulivu wa kweli ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye tuliweza kumwamini, anayetusaidia na kutufanya jinsi tulivyo kwa siku ya leo. Haingelikuwa ni yeye kama zamani dunia ilishaka kutumeza, lakini sababu ya Yesu Kristo, wakati tulimpokea, wakati nilimuona, uzima ukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haiko gisi niko ndio vile dunia ilikuwa inataka nikuwe, lakini kwa sababu Yesu Kristo iko mwema, anakunjua magonjwa ya miaka. Mtu alikuwa amekunjama miaka 18, anakutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo anamkunjula, anakuwa mzima na anatoka na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja mbele ya Yesu Kristo na machozi, unaweza kuja mbele ya Yesu Kristo na huzuni, lakini haiko gisi ulikuja ndio gisi utarudia. Angalia mgonjwa wa kisima cha Betsaida, alimaliza miaka 38 pale maandiko matakatifu inavisema. Aliteseka sana, alisumbuka sana. Maandiko yanasema hakukuwa na mtu wa kumtupa ndani ya birika wakati maji ilipochemuka. Watu wote walikuwa wamemwacha. Wandugu walikuwa wamemwacha na marafiki walikuwa wamemwacha. Miaka 38 unasumbukaka, lakini dakika tu moja Yesu Kristo anafika kukisima cha Betsaida, anamuponyesha, anamsababisha mateso ya miaka 38, anamsababisha uchungu wa miaka 38. Siku moja anapanguza machozi ya maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko anakuja na haiko mbali, iko pamoja na sisi kwa sai. Iko anatenda, iko anafungua, iko anabadilisha, iko anaopere, iko mwenye uwezo na nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Acha tushuke kumstari wake wa 13. Inasema hivi: akaweka mkono yake juu yake, mara moja akanyoka, akatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko shida yenyewe iko hapa. Watu wengi Mungu anapowatendea hawezi kurudia kumshukuru Mungu. Watu wengi wanapofunguliwa na Mungu binaishia tu pale. Lakini huyu mwanamke Yesu, maandiko matakatifu inasema hapa kwa mstari wa 13, Yesu wakati alimnyoshea tu mkono, hakusema maneno mingi, hakumupeleka vikaenda vikarudia, hakumlomba kitu chochote. Kukuja kwa Yesu Kristo haikulombe pesa, haikulombe ufanye gharama fulani, inakulomba tu ukuje gisi ulivyo. Gisi ulikuya haiko njo gisi utarudia. Bandugu yangu, Na machozi, utakuya na huzuni, utakuya unachekelewa, utakuya wewe ndio wanaiwaka tu mkartie ule anakuwaka hivi. Lakini ndugu mpendwa, jioni utarudia ndani ya quartier, habatakujua. Haiko gisi balikuona ndio watakujua. Ulienda uko nalia, lakini utarudia uko na furahi, utarudia uko na shangilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asa Yesu Kristo, Yesu akamnyoshea tu mkono. Wakati Yesu alimaliza kumnyoshea mkono, mwanamke akakunjamuka bugonjwa ya miaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akashukuru Mungu. Maandiko matakatifu inasema akashukuru, akashukuru sababu alikuwa hatumaini yake tena kama inaweza wezekana kuwe mzima. Alikuwa hana espoir tena ya kujua kama anaweza kuwa tena mzima. Lakini Yesu wetu asiyeshindwa na kitu kimoja, Yesu wetu asiyebadilika, ule anayetenda miujiza usiku na mchana, kwa dakika na kwa saa yote, iko tayari, iko pale. Akamkunjula mwanamke akakuwa mzima. Huyu mama akashukuru Mungu. Huyu mama akarudishiwa furaha ya maisha yake. Furaha yote ilikuwa imepotea ndani ya maisha yake ikarudia. Huzuni yote ilikuwa imemvala ikarudia. Dunia ilikuwa imemcheka ikamuheshimia. Nashukuru Yesu Kristo sana kwa sababu Yesu iko mwema, Yesu Kristo iko mwaminifu sana, ambaye anasaidia kwa wadhaifu, anakutoa mahali pesa zako haziwezi kukutoa, anakutoa mahali pale walikuwa wamekukanyanga, anakutoa mahali pale ulikuwa umekataliwa, hauna nafasi ndani ya wengine. Unapokuja pale wanakusukuma haustahili, lakini Yesu Kristo akikuya atakupatia nafasi ya mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Acha tushuke kwa mstari wake wa 14, inasema hivi: Mkubwa wa sinagogi mwenye hasira kwa sababu Yesu aliponyesha mtu siku ya Sabato. Acha nikatie kwanza hapa. Usitafute msaada kwa mwanadamu wakati uko na shida. Usikimbilie kwa watu wakati uko na shida. Wakati uko na shida unapoipeleka kwa wanadamu njoo watakucheka sana. Watakufariji saa uko pale, lakini ukapatoka watakuvunja moyo. Hawa watu walikuwa watu wa kufurahi sababu wameona huyu mama amefunguliwa miaka 18. Hawa watu walikuwa wa kufanya hata karama kubwa kwa sababu wamemwona huyu ndugu yao wa mkartie yao wa nchi yao amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko matakatifu inasema ya kwamba huyu mkubwa mwenye alikuwa pale, mkubwa wa sinagogi mwenye alikuwa anashimamia ile sinagogi yenye Yesu alihubiria kamo, yenye mwanamke aliweza kuponea amo. Sasa aliona Yesu Kristo amemponyesha, ase akakuwa na hasira ya ajabu sana. Sikia sasa wanadamu, ndugu mpendwa, akakuwa na hasira sana. Kwa sababu gani huyu mwanamke ameponyeshwa? Kwa sababu gani huyu mwanamke amefunguliwa? Sikia roho ya wanadamu. Mwanadamu anataka kila siku akuone uko na lia. Mwanadamu anataka kila siku akuone uko na uchungu. Mwanadamu anataka kila siku akuone uko na huzunishwa. Njoo maana ndugu yangu, jihadhari na kukimbizia shida zako kwa wanadamu. Jihadhari na kupeleka mahitaji zako kwa wanadamu. Peleka kwa Yesu Kristo ambaye hata kucheka. Yesu Kristo yeye habadilikake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu anaweza kubadilika. Huyu mama yako mwenyewe alikuzalaka anaweza kubadilika. Huyu baba yako anaweza kubadilika. Huyu bibi yako na huyu mume wako anaweza kubadilika. Na mtoto wako na rafiki na ndugu wanaweza kubadilika, lakini asiyebadilika ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakubadilika katika neno lake. Tumekutana maisha ya Yesu Kristo yote hapa kudunia, hakubadilika hata siku hata moja. Lakini mwanadamu ni mwanadamu tu, anabadilika saa yote. Mwanadamu anabadilika wakati yote. Mwanadamu iko na zake shida. Acha Mungu akutetee, acha Mungu akupiganie, acha Mungu akusaidie. Mkuu wa sinagogi pahali afurahi, pahali mkuu wa sinagogi ashangilie, umama amesumbuka miaka mingi, mkuu wa sinagogi naye akapiga vita. Kwa sababu gani wameponyesha mtu siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hana huruma wako. Anaye huruma wako ni Yesu Kristo ambaye alikukufia kumsalaba, akakubali kuchukua dhambi zako, akakubali kuzibeba, akakubali kupigiliwa ile misumari yote kumsalaba, kusudi aokoe roho yako, aokoe na roho yangu. Njoo mwenyewe utapelekea shida zako, njoo mwenyewe utapelekea mizigo yake, njoo mwenyewe atakuonea huruma, njoo mwenyewe atakupanguza machozi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mkuu wa sinagogi akauzika. Akauzika sana, maandiko matakatifu inamshuhudia. Aliponyesha mtu siku ya Sabato. Akauzika sana Yesu aliponyesha mtu siku ya Sabato. Tunaendelea kwa hii mstari. Akajibu akawaambia makutano, kuna siku sita zinazofaa kufanya kazi.
Kujeni kuponyesha katika siku zile, kuponyeshwa katika siku zile, lakini si katika siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Akaanza kutombokea makutano pale huyu mkubwa wa sinagogi. Mukuje, siku za kuponyesha ziko siku ya Sabato, haiko siku ya kukuja kuponyesha. Siku ya Sabato sio siku yenu. Kuna siku sita za kuponyesha, lakini siku ya Sabato bongo yenu msikujake kuponeshwa. Njoo ile ndugu aseme mukuje siku za kuponeshwa, lakini siku ya Sabato haiko siku ya kuponyeshwa. Karibu ndugu mpendwa, Mungu akubariki pamoja nasi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu mpendwa, Mungu akubariki. Haiko siku ya kuponyeshwa. Hizi siku mimi nawaambia si siku za kuponyeshwa. Mkubwa wa sinagogi mwenye angepashwa kufurahia siku huyu mama aliponyeshwa, mwenye angepashwa kufanya hata karama kubwa siku huyu mama aliponyeshwa, njoo anataka kupiga Yesu Kristo vita, anataka kupiga makutano vita. Kwa nini huyu mama aliponyeshwa siku ya Sabato? Wandugu wapendwa, msaada wetu uko ndani ya Yesu Kristo, si ndani ya wanadamu. Nataka nikuambie, mwanadamu hawezi kukutakia mema. Sio kila mwanadamu, ni mmoja mmoja ule amejaa roho wa Mungu, ni mmoja mmoja ule anachaguliwa na Mungu peke yake. Si kila mwanadamu ndio atakuonea huruma katika shida zote. Huyu mama mwenye aliteseka miaka 18 yote, lakini huyu mkuu wa sinagoge tena anasikia wivu, pale amuhurumie, pale ashukuru, angeenda kuwa mtu mzuri. Ingekuwa mwanadamu anabadilika, angeenda piga hata magoti mbele ya Yesu Kristo ashukuru kwa sababu huyu mama ameponyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yetu na ndio atatusaidia, sio wenzetu wanadamu, lakini ni Yesu Kristo anaye ni uchungu wa maisha yetu, aliyetukufia peke yake kumsalaba, akasema nitachukua hizi dhambi za wanadamu nione kama siku moja watapata kuokolewa, na ndiye anayetupigania vita vyote na kutushindia vita yote tunayopitia katika dunia hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanadamu wanapendaka waone uko nalia kila siku. Wanadamu wanapendaka waone uko na huzunishwa kila siku. Wanadamu wanaonaka kila siku wasipate furaha ndani ya maisha yako. Lakini vile watu wanavyokutakia si vile Mungu anavyokutakia. Vile wanadamu wanavyokutakia si vile Mungu anavyokutakia. Wanapokuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu mpendwa, acha tushuke hapa chini kwa mstari wa 15 tusikie jinsi Yesu Kristo alimjibia. Lakini Bwana akamjibu akasema, ninyi wadanganyifu, kila mmoja wenu siku ya Sabato hafungui ng'ombe yake au punda toka pahali pake na kumupeleka kumunywesha. Sikia jibu la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hakukufiaka manyama. Ndugu yangu, Mungu akubariki pamoja nasi. Ambaye hakukufiaka manyama, Mungu akubariki ndugu mpendwa. Ambaye alikufaka kwa ajili ya mwanadamu, aseme ninyi wadanganyifu, ninyi wadanganyifu, katikati yenu hamfungui mang'ombe zenu na mapunda zenu siku za Sabato na kuenda kuzikunywisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe ndugu mpendwa. Nataka nikwambie kama Yesu yeye si kama sisi wanadamu. Yesu anaponyesha kila saa na kila dakika. Sabato ni ya Yesu Kristo kila siku na kila saa. Wakati yote unapokuja mbele za Mungu, wakati yote unaponyenyekea mbele ya Mungu, anaponya, anafungua, anatenda. Tuna msaada wetu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu mpendwa Benjamin, Mungu akubariki pamoja nasi. Mungu anatenda saa yote ndugu mpendwa, tumtegemee Yesu Kristo. Hapana kupatia wanadamu miguu na mikono yote. Ipatie Yesu Kristo, ndio yuko na huruma wa maisha yako. Ipatie Yesu Kristo, ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapana mwanadamu ndugu mpendwa. Angalia vyote vyenye mwanamke alipitia. Angalia shida zote huyu mama alipitia miaka 18, na wale wanadamu wote wanamuonaka pale, na huyu mkubwa wa sinagogi anamuonaka pale. Lakini hakuna siku walimuoneaka huruma. Yesu Kristo anakuja na mfungua na muonea huruma. Wanaanza kumupiga vita. Mwanadamu ndio vile mwanadamu. Mwanadamu siku yote hawezi kufurahia kuendelea kwa mwingine. Mwanadamu siku yote hawezi kufurahia kufunguliwa kwa mwingine. Hawezi kufurahia kuendelea kwa mwingine, isipokuwa ule anachaguliwa na Yesu Kristo, isipokuwa ule mwenye iko na roho wa Mungu ndani mwake ndiye anaweza kukuonea huruma. Na huruma anapokuonea ni kupitia neno la Mungu, ni kupitia tu Yesu Kristo anamtumikisha kama chombo chake, lakini sio mwanadamu. Tukamate shida zetu tuzipeleke kwa Yesu Kristo. Tukamate mizigo yetu tuzipeleke kwa Kwa Yesu Kristo. Hata furaha yetu vile tuipeleke kwa Yesu Kristo. Ndiyo ana uwezo yote juu ya maisha yetu, ndiyo ana huruma juu ya maisha yetu, ndiye anayetuokoa na kutusaidia. Nataka nikueleze ndugu yangu, dunia haitutakie mema. Nikikuelezea dunia, dunia ni watu wenyewe wako ndani ya dunia. Dunia haitutakie mema. Dunia inapotaka kutuangusha, Mungu anataka anatulamusha. Dunia inapotaka kutuzamisha, Mungu wetu anataka atuinue. Mungu hawezi kutuacha tubakie gisi tulivyo. Njoo kwa maana wakati unaposikia neno la Mungu, ndugu yangu, usikubali lipite bure. Sikia neno la Mungu likusaidie. Sababu wakati mama alifunguliwa miaka 18 yote ilikuwa ndani ya sinagogi, njoo alikutana naka na Yesu Kristu, anakuya kuhubiri ndani ya sinagogi. Njoo wakati huyu mwanamke aliweza kufunguliwa, akafunguliwa miaka 18 yote ilikuwa anateseka, mapepo zilikuwa zimemkunja. Miaka 18 hana furaha, miaka 18 hana amani, miaka 18 hana chochote, lakini Yesu Kristu Bwana wa majeshi alikuya kumsaidia. Njoo maana ndugu yangu mpendwa, unaweza kuwa na kitu kinakusumbua, unaweza kuwa na kitu kinakusonga, unaweza kuwa umekata tamaa, unaweza kuwa hata mgonjwa, unaweza kuwa hata una vita mbalimbali, unaweza kuwa hata kuna maisha unapitia, lakini hii maisha unayoipitia sio mwisho. Yesu Kristo iko na jambo lolote juu ya maisha yako. Yesu Kristo iko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Yesu Kristo anakuja kutenda, anakuja kufungua. Huyu mama alikuwa amekata tamaa. Huyu mama hakukuwa tena na espoir ya kujua kama maisha inaweza kubadilika. Lakini neno moja tu Yesu Kristo alisemaka, mwanamke umefunguliwa. Hiyo neno ikafunika mateso yote ya miaka 18. Ndio mimi nataka nikwambie ndugu wangu, Yesu anakuja, wala hata nyamaza na wala hata kawia. Yesu wetu hadanganyake, ni mwenye kweli na mwenye uwezo yote, hajawahi kubadilika katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hajawahi kubadilika. Ni mwanadamu ndio anabadilikaka, ni sisi ndio tunabadilikaka, ni sisi ndio tunamkoseaka. Nataka leo ongeze imani yako ndugu mpendwa katika jambo lolote unaloliona kama nguvu. Inawezekana kuna vitu unaanza kuviona kama vile vya nguvu, unaanza kuviona sasa vile havitawezekana. Vitawezekana katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila kitu chochote kitawezekana. Ile hitaji uko nayo, ile shida uko nayo, wale wanaokuuzikisha, wale wanaotaka usivuke mipaka, unaenda kuvuka mipaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliyekuwa hai. Simama katika neno la Mungu. Simama, sikiliza neno la Mungu. Msinagogi huyu mama alikutanana na Yesu Kristo, lakini Yesu akamfungua, akamwacha huru. Huyu mama akakuwa huru. Alikuwa amekunjwa. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba alikuwa amekunjama, kwa mstari wa 12 pale. Alikuwa amekunjama, hakuna kukunjuka. Miaka 18 hakuna kenye unaweza kujifanyizia. Hakuna mwenye anaweza kukuheshimu. Hakuna mwenye anaweza kukuia kukulomba hata kitu chochote. Hakuna mwenye anaweza kusema kama ule mama anakuwaka pale. Lakini ndugu mpendwa, wakati huyu mama alifunguliwa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mama alifunguliwa na Yesu Kristo miaka 18, pahali watu wafurahi, pahali watu washangilie, wanaenda kupiga tena Yesu Kristo vita. Kwa nini amefungua mwanamke siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu yangu, acha usimame katika neno la Mungu. Kuendelea kwako kuko mbele, usirudie nyuma, usiangalie nyuma. Nyuma hakuna kitu chochote. Pale mbele ndio kuko msaada wako, ndani ya neno la Mungu, ndani ya maandiko matakatifu, ndani ya kushimama katika msimamo yako, utamuona Yesu Kristo na atatenda. Yesu atajitukuza, Yesu atafanya, wala hata nyamanza kimya. Ikiwa Yesu alitenda jana, alitenda na juzi, alitenda na juzi yake, alitenda na usubuhi, alitenda na usiku, na saa iko anatenda, na kesho atatenda, na kesho yake atatenda. Wakati yetu, wakati yako iko, Yesu iko anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma hii maandiko matakatifu juu ya huyu mama, nasikia kana jiswali sana juu ya wanadamu. Ninaposoma maandiko matakatifu yenye iko ndani ya Mathayo pia, Mathayo 9 niliandika pale, iko Mathayo 9 pia mstari wa kwanza pale. Na unakutana gisi Yesu Kristo anafungula mtu mwenye alikuwa amepooza, lakini wakati Yesu Kristo alifungula huyu mtu, wakaanza ita Yesu Kristo ni mwenye mapepo. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo wetu iko pale juu yetu, iko pale juu ya kutupigania, iko pale juu ya kutusaidia, iko pale juu ya kututetea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Acha shida zetu tuzipeleke kwa Yesu Kristo, acha mizigo yetu tuipeleke kwa Yesu Kristo. Wakati shida inapokawia, hakuna mwanadamu mwenye anaweza kukuheshimia. Wakati Shida inapokawia, hakuna mwanadamu mwenye unaweza kuendea, banaanza kukuona kama vile haufai. Ninataka nikwambie kama unafaa katika jina la Yesu Kristo. Yesu iko mwema. Yesu hakukujia tu wenye amani, alikujia wenye shida, kusudi awafungue, kusudi awanunue, kusudi awatie mahali pa raha, mahali pa kupumzika. Ikiwa tuko gisi tulivyo leo, ni kwa sababu Yesu Kristo iko mwema. Wanadamu hawakutaka tuendelee, wanadamu hawakutaka tukue gisi tulivyo, lakini Yesu Kristo yuko mwema ndugu yangu. Yesu ndio ananunuaka, anainuaka mnyonge, anainuaka mdhaifu, anainuaka mgonjwa na kumtia katikati ya waponyaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu wetu iko na rehema, Yesu Kristo iko na uponyaji, Yesu Kristo iko na uzima mikononi mwake, Yesu Kristo iko na faraja mikononi mwake. Yesu Kristo anapanguza machozi usiku kama vile mchana, ana faraja ya ajabu katika maisha yetu. Akikuja ndani ya maisha yako, kila kitu kitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Acha tushimame kumngojea Yesu Kristo. Acha tushimame kumsubiria Yesu Kristo. Utaona gisi Yesu atakuya. Yesu atajitokeza. Yesu yuko anafanya. Bwana Yesu asifiwe ndugu mpendwa. Tunataka kwenda kumalizia. Tunataka kwenda kumalizia. Utasoma pia ndani ya Mathayo 9 mstari wake wa kwanza. Utasikia neno ambalo pale linasema jinsi Yesu Kristo alimletea mtu wa kupooza, akamfungua, akamponya. Lakini watu pia walinungunika. Mwanadamu hawezi kufurahia. Aoni walikuwa katika shida, aoni walikuwa katika mahitaji, aoni walikuwa katika huzuni. Kesho akuone ile shida yenye ulikuwa ndani, hauko tena ndani. Hata furahia. Lakini ile ndio Yesu Kristo wetu anayotutendea na kutupanguza machozi na kutusaidia kila leo, na ndio maana tunaishi, na ndio maana tuko hai. Mimi mwenyewe niko na ushuhuda, mimi mwenyewe niko na ushuhuda hapa kwenye Yesu Kristo wangu alinitoa, vyenye Yesu Kristo wangu yuko anatenda ndani ya maisha yangu ni vitu siwezi weza kuvieleza. Nasikia tu kumrudishia Mungu wangu tukufu na heshima sana. Sio mama yangu, sio baba yangu, sio mume wangu, sio ndugu zangu, lakini ni Yesu Kristo alitaka, alipenda anifanye jinsi nilivyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mahali pale unapofika unakata tamaa, unasema havitawezekana, kumbe pale Yesu Kristo wetu anakuja na kutufariji, anakuja na kutupanguza machozi, anakuja na kutuambia acha nitulize zaruba yote yenye iko ndani ya maisha yako. Yeye alitembea juu ya bahari, vile vile alitembea juu ya bahari. Hakuna mwanadamu alitembea juu ya bahari. Vile vile anapotembea juu ya shida zetu, vile vile anavyotembea juu ya tabu zetu, vile vile anavyotembea juu ya maadui zetu, vile vile anavyotembea juu ya mizigo yote inayotulemea na kuikamata na kuitia chini ya miguu yake. Tunatembea na furaha na amani. Na ndipo maana unapoona tunamshukuru Mungu, ndipo maana unapoona tunamtukuza Mungu kwa furaha sana, kwa sababu unapotafakari mahali Yesu alikutosha, unaona Yesu Kristo hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Hana ubaguzi, hachagule kabila wala hachagule rangi, hachagule lugha yoyote, anawapenda wale wanaomtafuta kwa moyo moja. Ninamshukuru ndugu yangu Yesu Kristo, pia nao mshukuru. Ninasema asante sana kwa Yesu Kristo, yuko mwema ndani ya maisha yetu. Asante sana kwa jioni ya leo. Mungu akubariki ndugu mpendwa mwenye tulikuwa pamoja na wewe. Tumeanza pamoja na wewe, pia tumemaliza pamoja na wewe, na wewe pia ulikuwa nyuma. Mungu atubariki sisi sote, tuweze kukutanana tena kesho wala kesho yake tukiwa pamoja tena kwa neno la Mungu.
Zashangaza dunia
Nashukuru sana, Mungu akubariki na ujikaze kushare hiyo video, kuisukumia wengine nao wapate kuisikia na kufarijika pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusikie tena nyimbo. Acha tusikie tena nyimbo ya Mungu ya furaha ya kututia tena nguvu katika neno la Mungu.
matendo yako ni
Mungu akubariki ndugu yangu, Mungu akutendee mema, Mungu akujalie ishara zake na neema zake na miujiza yake, na zaidi ya yote atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, sababu kuna wengi walianza vibaya. Haiko vile ulianza ndio utaendelea, hapana. Kuna kitu vyenye Mungu anaenda kubadilisha, kuna vitu vyenye Mungu anaenda kutenda, kuna vitu vyenye Mungu anaenda kugeuza. Kila kitu kinaweza kuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki sisi sote.
Dade wangu, nikikosewa na maisha, wanipa tumaini ya kupata maisha mapya.
Tumaini na
Wajaponicheka majirani wangu, wewe ni kwa upande wangu. Uhimidiwe Yahweh.
yako, fadhili zako
Neema yako Baba, oh Baba, zanifariji moyo. Wanipa tumaini la maisha Baba oh duniani natembea nawe Baba
tumaini la maisha Baba yangu, natembea na wewe Baba yangu, Neema yako, fadhili zako.
Neema yako Baba ni mpya tena kila siku.
Asante Yesu.
Wanipa tumaini la maisha Baba oh duniani natembea nawe
Ila maisha Baba yangu, natembea na wewe Baba yangu, hauniacha mimi.
hujaniacha oh Baba, neema yako fadhili zako asubuhi, neema yako Baba ni mpya tena kila siku. Kulala kuamka ni kwa neema yake ndugu yangu, ulimupa Mungu nini wewe
Oh Yesu Bwana, na kulamuka ni kwa neema yako Baba. Shinda dhambi ni. Oh, da Janine, Mungu akubariki ndugu mpendwa, Mungu akubariki Janine.
Usijivune bure, yake Baba.
Neema yako, fadhili zako asubuhi.
No, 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 neema yako Baba ya oh, Yesu Baba ni mpya, ni mpya Baba, ni mpya. Nani kama wewe Baba? Sina mwingine kukuliko wewe, mfalme wa dunia ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe. Oh Yesu Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Ebeneza.
Utukuzwe Baba, uinuliwe.
Baba, Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Daddy, Daddy.
Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Oh, rafiki yangu, I love you, I love you, I love you Baba, yo.
I love you, I love you Baba, Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Baba, uinuliwe Baba. Hey. Maneno yako yafungua watu, yafungua watu, yafungua watu Baba.
Fungua watu, fungua watu Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
No, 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 utukuzwe. Oh, sitasahau ulikonitoa, umenitoa mbali, umenitoa mbali Baba.
Uliponitoa, nitoa, nitoa Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Oh, uhimidiwe Yahweh Baba.
Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Rafiki yangu nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana Baba.
Yangu naipenda, nakupenda sana, nakupenda sana Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Oh Yesu, rafiki yangu, I love you, I love you, I love you, I love you Baba.
I love you Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Hallelujah. Sitasahau ulikonitoa, umenitoa mbali, umenitoa mbali Baba.
Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
No, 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 no. Yesu, maneno yako yana nguvu sana, yana nguvu sana, yana nguvu sana Baba.
Sana, yana nguvu sana Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe.
Oh, Ebeneza we kwa neno lako Lazaro kafufuka, kafufuka, kafufuka.
Utukuzwe Baba. Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, tunga tunasikiliza nyimbo kidogo. Kama Mungu angali anatupatia uzima, tunapaswa kumshukuru Mungu. Kama Mungu angali anatupatia uzima, tunapaswa kumrudishia utukufu, sababu wakati hatuko tena tutamrudishia Mungu utukufu. Ndio wakati ya kumtukuza Mungu hii, ndio wakati ya kumwimbia Mungu hii.
Ndugu mpendwa, tunataka kukatia hapa. Tunamshukuru basi Mungu kwa jioni ya leo. Tunataka kuomba Mungu. Tunataka kuomba Mungu pamoja. Tumwambie Mungu wetu atawale maisha yetu, atusaidie kwa kila chochote, katika mahitaji yote, katika mambo yote. Mtumishi wa Mungu takaribia pale, tuombee pamoja mimi na wewe. Tuombee taifa la Mungu na Mungu wetu ashitukuze na tende mema na zaidi ya yote katika maisha yetu na katika maombi yote tunapomuomba Mungu, tusikose kumwambia Mungu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, sababu siku tunazoziishi hapa chini ya jua ziko kidogo sana kushinda siku ambazo tutaenda ishi uzima wa milele. Bandugu wapendwa, tunapoomba Mungu, tunapokuja macho ya Mungu, tumwambie atupatie zaidi mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa sababu hapa kudunia tuko musafari ya kwenda mbinguni, tuko musafari na siku moja hata tuende nyuma ya miaka mingi, tuna mahali tutaenda, tuna mahali pa mwisho. Ndipo maana tunapomuomba Mungu tusiache kumwambia Mungu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tusikose kumwambia Mungu atupatie mwisho mzuri katika mambo yote, katika mahitaji yote, katika maombi yote tunapoombea. Tunajua wengi walianza vibaya, wengi walitembea vibaya, wengi waliishi maisha yenye ya vibaya, lakini Mungu wetu haiko mnafiki wala haiko mdanganyifu. Hakutuacha katika mambo ya upotevu, hakutuacha katika mambo ya dhambi, hakutuacha kupelekwa na dunia. Alituweka mahali kwenye tuko kwa siku ya leo. Na ndio maana tunapoomba Mungu tusikose kuambia Mungu wetu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa sababu tunaona vitu mingi katika dunia hii. Tunaona watu wengi wanapita, walikuwa wamejulikana, walikuwa wamevuma, walikuwa na majina hata mengi sana, lakini kwa leo hatuwasikie tena, wamesahaulika. Lakini kwa tulikumbuka kumwambia Mungu wa mbinguni atupatie mwisho mzuri, antuka itakuwa ni neema kubwa kutoka kwa Mungu wetu. Tunataka kumuomba Mungu, acha tuombe Mungu pamoja mimi na wewe, ajitukuze na tende mema. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, Mungu mwema, Mungu mkubwa, Mungu mzuri, Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua kwa jioni ya leo.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo Mnazareti aliyekuwa hai, achilia uwezo na utukufu na nguvu zako Bwana, onekana kwa ajili ya wajakazi watumishi wako mahali walipokuwa Bwana, wanaposikia neno la leo Bwana, utende makuu na maajabu na uonekane jipatie.
Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako ambalo Bwana limeenda ndani ya watoto wako, ndani ya walio wako.
Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu unaenda kutenda makuu na maajabu na kuonekana.
Acha litende mema, acha lifungue na libadilishe na liokoe na litie nguvu kwenye kulikuwa udhaifu, kurudie nguvu kwenye kulikuwa kumepungukiwa tena.
E Bwana, achilia nguvu zako zitende makuu na maajabu na zionekane Bwana. Wewe ndio rafiki wa kweli, wewe ndio rafiki kama vile Yesu Kristo unayetenda makuu na maajabu na kuonekana.
Roho wako Mtakatifu apavuvie Mungu, nguvu zako zitawale na zitende kazi.
E Bwana, nahitaji nguvu zako Bwana zitende na zitembee kwa ajili ya injili ya leo.
Nguvu zako Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, zifungue na ziponye, zifariji na zibariki, zibadilishe na ziokoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wale wote waliosikia neno hili Bwana, uonekane na utende ishara. Wale wote waliosikia neno hili Bwana, utende makuu na maajabu kwa ajili ya maisha yao.
Baba, ninaombea watoto wako wote ambao tumesikia neno pamoja nao kwa jioni ya leo, walio mbali na walio karibu.
Wale wote waliotenda makuu na maajabu Bwana, watende ishara, watende ujiza, uwapiganie usiku na mchana. E Bwana, waone utukufu na nguvu zako Bwana, waone mkono wako wa asili unaotenda makuu na maajabu, waone mkono wako wenye kuponya, waone mkono wako wenye kufungua, waone mkono wako wenye kutenda maajabu, waone mkono wako Baba wenye kutenda ishara na utukufu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mungu, wote watembelee Mungu, tembea ndani ya nyumba zao Bwana, tenda muujiza, tenda ishara Mungu, presence yako onekane ndani ya hizi familia, wema wako onekane ndani ya hizi nyumba za walio wako Mungu, utende muujiza, utende ishara, vile vyote vilikuwa naonekana kama vigumu.
Achilia neema yako Bwana, achilia mamlaka yako yatende makuu na maajabu.
Mungu, ninakuomba Bwana, ujitukuze, utende muujiza, utende ishara, Bwana wa majeshi, ujitukuze Bwana, ufungue Mungu, uponye Mungu, ugange Mungu, ulete furaha, ulete amani, ulete uponyaji, ulete salama, ulete uzima, ulete wokovu.
Bwana, onekana na ujitukuze. Bwana, uonekane kwa ajili ya waliokuwa wako, onekana kwa ajili ya wana wako Bwana. Tunahitaji nguvu zako na uwezo wa Roho Mtakatifu, utende makuu na maajabu na uonekanie Bwana. Waliokuwa wagonjwa Bwana uwaguse, natuma nguvu za Roho Mtakatifu mahali walipokuwa Bwana uwaponye wale wenye kugonjwa kansa, wenye kugonjwa tuberculosis, wenye kugonjwa kansa Baba, wenye kugonjwa diabete, wenye kugonjwa magonjwa mbalimbali Baba, natuma Roho Mtakatifu, Roho wa uponyaji, enda mahali walipokuwa, Roho wa uponyaji onekane na uende kuwaponya, Roho wa uponyaji uwaguse Bwana, damu yako Yesu Kristo yatembee mahali walipokuwa, wakiwa kwenye hospitali, wakiwa kwenye magari, wakiwa mahali popote Bwana, uguse na utende Bwana, uguse na ufungue rabe orabashikaya Baba, gusa na uwatendee, gusa na uwaponye, gusa na utembee nao.
Nguvu za magonjwa, nguvu za shetani, nguvu za giza zote zinavyotaka kurudisha walio wako nyuma, zinazosumbua walio wako na kukosesha furaha na amani, zote tunaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia wema wako Mungu, achilia uwezo wako Roho Mtakatifu, achilia Roho wako atawale ndani ya hizi nyumba Baba, achilia uponyaji wako ingie, achilia ufungue makazi, achilia ufungue wokovu, achilia ufungue wagonjwa, ulete amani na uponye, ulete baraka na ubadilishe, ulete usalama wa roho na wa mwili Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu acha uonekane, Mungu acha ujitukuze, Mungu acha ufungue Baba, acha utende muujiza Baba, acha ufungue hata milango ya safari Mungu, acha ufungue milango ya safari Mungu, acha ubadilishe, acha wema wako ingie, acha wokovu wako tawale Mungu, acha faraja yako itawale Mungu, acha uponyaji wako tawale Mungu, acha Mungu wa mbinguni Miujiza yako itawale ndani za nyumba walio wako Mungu.
Wewe ndio rafiki wa kweli kama Yesu Kristo, unayefungua Baba, unayeponya magonjwa, unayeponya kila ugonjwa, anayekuwa na mzigo mzito, kama vile ndani ya maandiko matakatifu, ndani ya Biblia unaposema ya kwamba wenye kuwa na mzigo mzito eti waje kwao utawaponya Bwana. Naalika uwezo wako, naalika nguvu zako, naalika mamlaka yako yatende makuu na maajabu, naalika mamlaka yako yatawale Bwana, naalika mamlaka yako yawaponye kwa uwezo wa utukufu wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kuna wenye wako na shida mbalimbali, kuna wenye wako na vitu vinawalemea Mungu, hawajue wafanye nini, hawajue waende wapi, hawajue wakimbilie wapi. Uliye mfungwa wa mama miaka 18 kwa anateseka, Yesu uko natenda na leo, Yesu uko nafungua na leo, Yesu uko nabadilisha na leo.
Baba, kuna aliyekutumainia hata ukamwacha waya. Naombea taifa lako, taifa takatifu, ulimwengu mzima, uwaponye Bwana, wanakuogoka woga katika maisha yao Bwana, uwatendee ishara, uwavike na damu yako Yesu, kama vile kifaranga kinavyofika kitoto chake.
Gusa, fungua, ponya, badilisha Yesu Kristo. Jibu hitaji moja kwa moja Baba, badilisha moja kwa moja Mungu wa mbinguni, utende mema, utende muujiza, utende ishara, ufariji, uokoe, uponye, ubadilishe, ulete salama, ulete ushirika, ulete umoja, ulete wokovu wako, na zaidi ya yote Mungu utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Nami naalika nguvu, naalika mamlaka, naalika uwezo, ushuke na utende, naalika mamlaka, ushuke na utende, uwalinde usiku na mchana kwenye maadui zao, ukawapatisha ya Bwana.
Mungu wa mbinguni, utusaidie siku moja tukuone, utusaidie Bwana.
Najua nguvu zako Bwana, najua mamlaka yako Bwana yenye kutenda makuu na maajabu.
Tembea Baba, jinsi ulipokutana na mama katika sinagogi, na leo tembea na usaidie Yesu, na leo tende na ufungue Yesu wangu.
Sante Rabi, Mungu mwenye uweza yote. Sante Rabi, Mungu mwenye kutenda. Sante Rabi, Mungu mwenye kufungua. Sante Rabi, mwenye kuponya.
Acha jitukuze Baba, acha tende mema, acha tende muujiza, acha tende ishara, Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Ninaamini Baba, umetupa mamlaka, umetupa uwezo wa kuponya kila magonjwa isiyowezekana Bwana.
Acha Mungu tembee Baba, uko mahali pote Mungu. Sisi tuko mahali pa Kanada, lakini wewe uko mahali pote Mungu.
Kwa jina lako mapepo yakakimbia, kwa jina lako mgonjwa yakaponywa, kwa jina lako wapofu wakaona, kwa jina lako ukoma ukakimbia, kwa jina lako utukufu ukaonekana ulimwengu mzima.
Una yala dunia mzima Mungu, una yala dunia mzima Mungu. Sisi tuna limite, lakini wewe hauna limite Mungu. Dunia yote iko katika mikono yako Mungu, watu wote wako katika mikono yako Mungu. Acha tembee ndani nyumba ya ubaba, acha ingie ndani ya nyumba ya umama, acha ingie ndani ya maisha ya udada, acha ingie, acha badilishe Yesu, acha tende mema, tende muujiza Yesu Kristo.
Naalika nguvu zako, naalika roho wa uponyaji upambaze dunia nzima, utembee kwenye taifa lako mahali walipokuwa Baba. Naombea watumishi wako kesho watakapofanya kazi lako Baba, uwavike roho wa uponyaji, uwavike roho wa mjiza, uwavike roho mahali walipokuwa.
Yesu Bwana tenda mema Baba. Yesu rehemu na kusaidia Bwana wa majeshi.
Kesho kazi lako litembee.
Yesu rehemu na kubadilisha.
Ikiwa ni adui shetani atakaoponya, atakayewapora, litakapokuwa kwa ajili ya neno lako Baba, tunamuramba, tunamteketeza na uwezo na nguvu zako Yesu Kristo.
Kristo Yesu mwana wa Mungu, acha tusikie ushuhuda kutoka kwako Baba. Acha tusikie ushuhuda kutoka kwako Yesu Kristo. Acha ushuhuda, watoto wako wape ushuhuda Mungu. Acha wape ushuhuda Mungu.
Naamini ya kwamba utawavika nguvu, wenye kufanya kazi uwatangulie kesho, wenye kunena jina lako, Roho wako Mtakatifu, Roho wa uponyaji aonekane kwa ajili ya kazi ya kesho, kwa ajili ya huduma wa kesho, kwa wale watumishi wote.
Fungua milango ya safari. Fungua Baba yangu. Baba ponya wagonjwa. Baba fungua milango ya makazi. Mungu fungua milango ya uponyaji. Mungu fungua mioyo ya faraja. Mungu fungua vifungo vyote vinavyofunga walio wako Mungu, vifungo vyote vya roho na vya mwili ufungue Baba na utende kazi.
Naombea mapasta, naombea waimbaji, naombea wahubiri, naombea kila mmoja atakayefanya kazi lako Bwana, umjaze kesho upya roho tofauti, ule roho wa mjiza aonekane kwa ajili yao, kwa utukufu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mungu jitukuze Baba yangu. Mungu tende mema Baba. Mungu tende muujiza Baba. Mungu badilishe Baba yangu, walio wako watumikishe kama vyombo vyako Baba. Zaidi yote tupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Ninaamini Baba utaenda kutenda na kuwatendea ishara na kuweza kuwaponya.
Ninakushukuru Mungu wangu, ninakutukuza Baba wa mbinguni, ninakuinua Mungu mwema.
Baba, Roho Mtakatifu aonekane kesho katika makanisa, kwenye kanisa zote, kwa watumishi wote
Asante Yesu, asante Mungu wa mbinguni. Tukufu na heshima na shukrani zikurudie Baba. Tunaombea kanisa lako Mungu, jitukuze Baba na utende muujiza.
watakaohudumia watu wako Baba. Roho wa Mungu aendelee na kupambazuka kesho kwa uwezo na utukufu wa Roho Mtakatifu.
Acha Baba jitukuze.
Amen.
Amen, amen. Asante Mungu, asante Yesu, asante Mungu Baba wa mbinguni. Asante ndugu yangu, usikose kushare video, share video kwa wengine, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, share video, share video hiyo kwa wengine wote,
Oh, sante Yesu.
share video. Asante ndugu mpendwa.
Ambia Yesu asikuache ndugu yangu mpendwa. Ambia Yesu asikuache ndugu yangu. Ambia Yesu asikuache katika maisha yako. Akutendee ukiwa na shida, ukiwa na probleme mbalimbali, ukiwa na probleme ya magonjwa, ukiwa na probleme ya kukosa mume, ukiwa na probleme ya kukosa mtoto, ukiwa na probleme ya safari, ukiwa na probleme ya kazi, umwambie Bwana asikuache. Yeye ndiye rafiki wa kweli, Yesu Kristo.
Baba, uisikilize Europa uwe nami.
Haleluya.
Baba, usikilize Afrika uwe nami.
Awe na wewe Bwana.
Kumbuka mahitaji ya yule mama.
Amen, amen.
Amena ndugu mpendwa, amena mpendwa katika Yesu Kristo. Tunaenda kumalizia, tunamalizia, tunafika mwisho. Asante kwa usikilivu mwema. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema.
Tutaonana kesho.
Aliyekuwa pamoja na wewe kwa siku ya leo ni Evangeliste Ghislaine pa Canada. Asante sana kwa sababu tumeanza pamoja, tumemaliza tena pamoja. Kesho tutaonana, ninaamini Mungu wetu atatulinda na atusaidia. Tutakuwa tena pamoja siku ya kesho kusikia tena neno la Mungu pamoja mimi na wewe. Mungu akubariki na Mungu akujalie neema. Kesho tena tukutanane saa kama na hiyo.
Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Ninakuombea Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Asante. Mungu akubariki katika yote. Acha Mungu akupe weekend njema, ikuwe weekend ya baraka, ikuwe weekend ya amani, ikuwe weekend ya salama. Mungu akupasulie milango, Mungu akutendee muujiza na ishara, Mungu akushangaze. Mungu akushangaze kabisa katika weekend hii, katika wiki yote tutaenda kuanza. Mungu akushangaze, Mungu wako akutendee mema kabisa. Uone vyenye hauyaona. Akupe furaha katika maisha yako, katika mahitaji yote Mungu wako akutendee mema. Ninajua Mungu yuko pamoja nasi na Mungu wetu atatenda, kwa sababu Mungu yuko mwaminifu. Hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Tutakuwa pamoja nasi siku ya kesho, tutakuwa tena pamoja. Naamini Mungu atatubariki na atatutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Amena. Bye.